Yaani ni hatari. Yaani tuseme vijana sasa hivi wanaolewa ili mradi tu waonekane ameolewa. Yaani unaweza ukakuta mtu ana rafiki yake akaona ameolewa na yeye anajichukulia tu fulani si ameolewa na mimi subiri niolewe, lakini hawajui naolewa nafuata nini kwenye ndoa.
W hand pointing up and
Yaani wanaolewa ili mradi tu. Kwa hiyo naweza nikasema tu Mungu awe anawasaidia kwa sababu wenyewe ndio wamejichagulia kwamba nataka niolewe, au anajisikia nataka niolewe, fulani ameolewa na mimi niolewe. Kwa hiyo naweza nikawatakia tu ndoa njema na Mungu awabariki.
Fanya hivyo.
Hapana. Yaani maisha sasa hivi sio dada, hapana. Mtu mwenyewe kwanza anajitegemea kwanza. Dada kweli inaweza ikawezekana dada akasaidia, lakini we mwenyewe kwanza mwenye mke wako ujipange. Kile ambacho naweza nikawashauria, wao wanavumilia kwanza, yaani angalau anafikisha hata 18 miaka na zaidi. Lakini sasa hivi miaka 13 anaolewa, 14 anaolewa, baada ya siku ngapi anashindwa, anarudi nyumbani na mtoto. Unakuta mtu ameshaanza kuitwa single mother na kati bado mdogo. Kwa hiyo wao wanatulia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV Online, yule yule mwenye sauti ya kutongoza DJ nyuma kamera. Yupo mtu asiyejulikana bana. Bana, leo ni asubuhi nyingine tena tunakuja kuzungumza na dada yetu ambaye unamuona kwenye screen zetu za Sadi TV. Nataka tuweze kuzungumza kuhusiana na ndoa za sasa hivi, zishakuwa nyingi sana hadi kero sasa. Na tumeona dada yetu yupo hapa tuweze kuzungumza naye ili aweze kutushauri kitu kuhusiana na ndoa hizo. Basi tusikupotezee muda, basi ngoja niweze kusogeza mic yetu ya Sadi TV ili kuweza kuzungumza naye. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzee.
Mzima.
Wanakuita nani?
Justina.
Justin.
Yeah.
Hilo jina ulipewa na wazazi wako au aidha ni jina la kimtaa?
Nimepewa na wazazi.
Umepewa na wazazi. Ya, vipi wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Wa kwanza.
Kwanza. The first.
Yeah.
Yeah. Basi tunazungumza hata Kiingereza kinaenda. Hivi unakijua Kiingereza?
Hapana.
Umesoma lugha gani?
Kifaransa.
Kifaransa. Ah, kwa hata Kifaransa unajifunza.
W hand pointing.
Ah, kidogo kidogo. Si unajua tena.
Kidogo sana. Basi sawa, haina shida. Hivi kwenye familia yako ni neno gani ambayo labda wazazi wakizungumza kwa kweli inakuchukiza sana?
Ni neno gani? Yaani niseme wananiambiaga nitulie tu.
Nakwambia utulie. Na kuhusiana na maisha ya ndoa vipi? Ushawahi kuingia kwenye ndoa?
Ndio.
Umebahatika kupata watoto wangapi?
Watoto watatu.
Kwa hiyo wewe sio wanaita single mother au as a single father?
Mbona ngumu hiyo?
Bana, nimesema single father kwa sababu gani? Labda msinielewe vibaya. Kwa sababu yeye ndo analea watoto wake hadi sasa hivi. Vipi mume yuko wapi?
Yupo.
Yupo. Sijamuona.
Ah, yupo. Ametoka kidogo ila yupo.
Ametoka kidogo. Lakini umesema kwamba nilikuwa kwenye ndoa, kwa hiyo ina maana kwamba hadi sasa hivi yupo ndoani, si ndio?
Inawezekanaga na inatokeaga. Ila yupo.
Yupo. Basi sawa, tu in deep sana hapo sasa kwenye ndoa. Tunaona vijana wengi sana wanaoa wakiwa ni wadogo sana, wanaoa kabla hata ya miaka yao, na pia wanaolewa na wenyewe inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa kitu gani ambacho labda unaweza ukashauri kwa wale ambao wanaolewa kabla ya miaka yao?
Yaani ni hatari. Yaani tuseme vijana sasa hivi wanaolewa ili mradi tu waonekane ameolewa. Yaani unaweza ukakuta mtu ana rafiki yake akaona ameolewa na yeye anajichukulia tu fulani si ameolewa na mimi subiri niolewe, lakini hawajui naolewa nafuata nini kwenye ndoa.
W hand pointing up and
Yaani wanaolewa ili mradi tu. Kwa hiyo naweza nikasema tu Mungu awe anawasaidia kwa sababu wenyewe ndio wamejichagulia kwamba nataka niolewe, au anajisikia nataka niolewe, fulani ameolewa na mimi niolewe. Kwa hiyo naweza nikawatakia tu ndoa njema na Mungu awabariki.
Sawa, hapo hapo kwenye ndoa njema, unajua ukishasema kwamba Mungu awabariki, kwa hiyo ina maana kwamba wazidi kuishi hadi milele, si ndio hivyo?
Wazidi, yani wavumilie maisha ya ndoa kiufupi.
Yeah. Yeah. Na hapo kuna maisha baada ya ndoa sasa. Timbwili ambazo wewe unaua unazipata. Je, Una uwezo wa kuambia watu nini? Labda mume wako ashawahi kupiga?
Hapana.
Hajawahi kupiga hata siku moja?
Hata kofi hajawahi.
Bana, kuna ndoa zingine bana zina furaha ndani yake, ndio maana amesema kwamba yeye bana hajawahi kupigwa hata kofi. Basi neno moja kwa mume wako.
Nampenda sana mume wangu.
Umempenda sana.
Yeah.
Bana, usicheke leo tunapiga story kuhusiana na ndoa za sasa hivi, na ukija ukiangalia wanaooa sasa unakuja kujikuta huyo jamaa ambaye amechukua mwanamke aliona kwa sababu rafiki yake amechukua, unaona, ngoja na mimi nichukue chombo niweke ndani. Siku ya kutoa mzazi mwanamke nje, anakuwa gharama yote inakuwa ni kwa mama. Sasa inakuwaje sasa mtu ambaye amechukua huyo mwanamke aiza jiko, tuseme jiko, amechukua jiko na kuliweka ndani, kwa nini sasa mtu mwingine haje agharamie?
Yaani tatizo, yaani niseme ambao tunasababisha watoto wetu wawe hivyo ni sisi wazazi. Kwa maana unakuta mtoto ana miaka 16, 17, mzazi anamruhusu aoe. Yaani anakuwa hajafikia hata yani ile miaka ya kuoa. Yaani mtu akishajipanga kuoa, yani anabidi kwanza ajipange kimaisha.
Ni kuhusu upande wako kwanza. Wewe umesema kwamba wewe ndo the first, umezaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Hongera sana kwanza.
Asante.
Hivi hujawahi kudeka?
Nadekaga sana.
Unadekaga sana.
Ndio.
Na ukubwa wote.
Ndio.
Hivi una miaka mingapi?
Mi mkubwa.
Wewe mkubwa. Unajua ya miaka, yani kuanzia miaka 2 ushakuwa mkubwa tayari.
Mi mkubwa.
Sasa sijui una miaka mingapi?
Yaani 20 na zaidi.
20 na zaidi. Sasa ukisema 20 na zaidi hapo unachanganya.
Hiyo imeeleweka.
Imeeleweka. Basi bana, ngoja iwe siri, usije ukatuingilia. Sasa wewe ndo wa kwanza kwenye familia yenu na umebahatika, kwa nyuma yako kuna watoto wangapi?
Kuna watoto wanne.
Wanne. Wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Wa kiume wawili.
Na nyuma yako kuna hao wa kiume ni wakubwa ambao unaweza kuchukua mwanamke na kuweka ndani.
Kuna mmoja wa miaka 17.
Miaka 17.
Ndio.
Vipi na yeye hamjamwambia au?
Bado, muda bado.
Muda bado.
Muda ukifikia ataoa ila bado.
Hizi ndoa za sasa hivi wewe unazionaje?
Hapana. Mimi sizioni vizuri kwa maana mtu hajajipanga anaoa, hapana. Ni gharama juu ya gharama zingine.
Sasa wewe dada utafanya hivyo?
Hapana. Yaani maisha sasa hivi sio dada, hapana. Mtu mwenyewe kwanza anajitegemea kwanza. Dada kweli inaweza ikawezekana dada akasaidia, lakini we mwenyewe kwanza mwenye mke wako ujipange.
Sawa. Hapo hapo sasa ili kujipanga. Ukija ukiangalia sababu nyingi sana hazijulikani, unaona, za wenyewe kuvutana ndani ya ndoa, na mwisho wa siku mwanamke anaweza kawa ameachana na mume wake, na ndoa nyingi zipo hivyo, ashazaa mtoto mmoja lakini ashakuwa kwao. Hivi chanzo inaweza kawa ni nini kwa upande wako?
Yaani shida naweza nikasema watoto wanaolewa bado akili hazijakaa vizuri. Kwa maana sasa kwa mfano mimi unakuta na miaka 15 naenda naolewa. Rafiki yangu akiona fulani naye si ameolewa na miaka 15 na mimi naweza nikaolewa, naenda kuolewa sijui. Yaani matatizo ni mengi kwenye ndoa, matatizo ni mengi sana. Yaani ukiwa hauna moyo wa uvumilivu hauwezi ukafanyaje ukatoboa. Sasa sisi watoto wa siku hizi hatujui kama matatizo ni mengi. Unaona? Yaani naolewa ili mradi niolewe tu. Lakini ambacho naweza nikawashauria, wao wanavumilia kwanza. Yaani angalau anafikisha hata 18 miaka na zaidi. Lakini sasa hivi miaka 13 anaolewa, 14 anaolewa. Baada ya siku ngapi anashindwa, anarudi nyumbani na mtoto. Unakuta mtu ameshaanza kuitwa single mother na kati bado mdogo. Kwa hiyo wao wanatulia.
Ya, kuna ndoa ambayo tuliona posti zake ambayo ni hapa hapa kwenye kijiji chenu.
Ndio.
Sitotaja sehemu lakini nitamtaja jina ambaye aliweza kusimamia hadi sherehe ikawa imeenda sawa. Huyo dada mwenyewe anaishi hapo chini. Nikisema kwamba anaishi hapo chini nitamtaja baadaye. Kwa sababu gani? Unajua huwezi kumtaja mtu kwa moja kwa moja, natakiwa utoe kwanza sababu afu ndio uweze kumtaja. Sasa Kuhusiana na ndoa yake, ndoa ya yeye ni yeye shangazi mtu, unaona, akawa amesimamia ndoa hadi ikafikia kuisha, unaona, akasimamia kila kitu. Sasa baada ya hapo watu wengi wakawa wame comment kuhusiana na udogo wao, unaona, wameolewa, wameoana wakiwa ni wadogo, na isitoshe labda hawataenda kufanikisha ambacho kimewapeleka kule.
W hand pointing up with palm showing hand pointing up.
Sasa tukija tukiangalia mwanaume ndo huwa na maamuzi ya kumchukua mwanamke, na akishasema kwamba mimi bana nataka nioe, aangalie familia inataka nini. Sasa wewe kwa upande wako wewe unaweza ukashauri kitu gani ili ikiwe funzo kwa hao ambao bado hawajachukuliwa?
Mimi naweza nikawashauria wavumilie, kwa sababu maisha, mtu haendagi na maisha haraka haraka. Kweli kipindi sahihi kikifikia utaolewa, kwa sababu mwanamke siku zote amezaliwa ni lazima atafanyeje? Ataolewa, lakini tuwe tunasubiri. Kwa maana hizi ndoa hizi ambazo tunaoana bado watoto wa miaka 15, 14, yani hazidumu. Lakini mtu ukishaolewa na umeshakuwa na akili kidogo, utaweza kuvumilia. Ndio kitu ambacho naweza nikawashauria wanawake wenzangu au watoto wetu kiufupi, kwa sababu mimi nimeshakuwa mama.
Umeshakuwa mama. Sasa wewe ukiwa mama, uliolewa na ukiwa na miaka mingapi?
Mimi niliolewa mdogo sana, lakini siwezi nikamshauria mwenzangu kwa sababu mimi nimeolewa mdogo na yeye aolewe mdogo. Yaani naweza nikamshauri asubiri kwanza. Na ndio maana sisi siku hizi tunashindwa na ujumba kwa sababu tuliolewa bado wadogo. Naweza nikawashauria wasubiri kwanza miaka 18, 19 kuendelea, wanaweza wakaolewa. Lakini hii miaka ya siku hizi, yani watoto ni hatari.
Sawa. Umezungumza vya kutosha na umeshauri kwa wale ambao wana akili basi inakaa hapa akilini. Nitaka niweze kujua sasa ni changamoto gani ambayo huwa unaipata ambayo labda huwa inakutokea kwenye ndoa yako.
Changamoto kwenye ndoa hazikosaji. Changamoto huwa ni nyingi sana. Sana tena sana. Unaona, lakini inatakiwa uvumilie. Kwa sababu siwezi nikataja moja, mbili, hapana. Lakini changamoto ni nyingi tu. Unajua wale wote ambao wameolewa wanazipitia. Lakini inatakiwa kuvumilia tu.
Ya sasa ningependa kujua changamoto gani kwako inakuwa ni ngumu sana wewe kustahimili hiyo hali.
Yaani niseme ila unachekesha wewe.
Inachekesha. Unajua sisi huwa tunajifunza mambo mengi na kupitia kuhangaika hangaika hivyo tunakutana na changamoto ambazo ni kadha wa kadha. Kila mtu anatoa changamoto zake na inakuwa ni funzo kwa wale ambao labda hawajabahatika kuingia kwenye ndoa. Sasa naweza nikatamani kujua angalau hata kidogo ya changamoto ambayo huwa unaipitia na huwa ni changamoto ambayo huwa ni ya kila siku.
Yaani niseme mimi sina changamoto yoyote, lakini changamoto katika ndoa hazikosaji. Au katika maisha changamoto huwa ni nyingi na kila mtu ana changamoto yake, lakini inatakiwa uvumilie.
Sasa ndio maana nasema hivi, kwa sababu unavumilia ili iwe funzo kwa watu wengine, ndio unatakiwa uweze kuizungumza.
Hamna, ni mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida.
Ni kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Basi sawa. Niseme bana, tumezungumza na dada yetu vya kutosha na ni muda sasa wa kusikiliza komenti zako hapo baadaye, kwa sababu tunakuletea kitu ambacho kinakufurahisha muda wote na saa yoyote. Basi tutamfuata siku nyingine ili kuweza kuzungumza naye, kwa sababu ana mafunzo ambayo ni mazuri kwa upande wetu. Tunaingia mtaa kwa mtaa tuweze kuzungumza na madada zetu changamoto gani ambazo wanaziona katika ndoa za mapema. Ndoa za mapema. Ndoa ni nyingi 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 hapa kwetu. Ni kila siku utasikia ndoa. Kila siku utasikia ndoa njema. Sasa hizo ndoa njema bana, kuna maisha mengine baada ya ndoa ndio tunataka tuweze kuyajua. Kwa wale ambao washatangulia kwenye ndoa, je, changamoto gani ambazo wao wanazipata? Hivyo basi tulikuwa tukizungumza na umetusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.